Tunaungana na GODY Yanga. Godi ametuleta airport ya private hapa. Shuhudia kuna ndege ndogo mithili ya ndege za kutokea Zanzibar.
Umefika kijana?
Shukrani sana, nimefika alhamdulillah.
Kijana hatari.
Na hii ndio ndege tuliyoleta kiungo wetu wa Zanzibar. Kwa hiyo Shekhani
Shekhani.
Ndio hii kumbe.
ndio hii, kwa hiyo ndio mateka.
Kumbe hii ndio mateka.
Kwa hiyo wasio wakamchukue na guta, kwa hiyo imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo
Shekhani.
tumeshafika Dodoma iliyopo serikali. Hapa ndipo kwa mama rais wa jamhuri.
Mama Samia.
Mama Samia Kizimkazi.
Hatari. Bwana, kwa huyu ndo Arafatiaji alikuwa anafanya balaa lake na wewe ukakutoa Zanzibar akakuleta
Kanitoa Zanzibar, nimekuja hapa. Kwa hiyo nimekuja kumning'iniza yani Tabora.
Tabora Kitayose, sijui Kitayose Tabora United.
Kitayose.
Kwa hiyo mnachochukua timu jina gani sasa?
Sisi nataka tukipiga tupige Tabora.
Sio Kitayose.
Kitayose itakuwa
Kitayose itakuwa kama ndogo hivi.
itakuwa kama championship hivi, na tupige Tabora United. Yani Tabora imeungana kina Kaliua, si Oscar Oscar, sijui nani nani nani, wote watoto wa Tabora hao.
Ni ile akina wote.
Jumlisha ika humo. Tukipiga tunapiga Tabora United. Yani Tabora imeungana.
Sasa mkijumlisha mnapiga mpaka na wa samaki kina Maulidi Kitenge Tabora, Hasani Bumbuli Tabora.
Nataka kucheza na timu ya nchi. Piga mpaka piga Tabora yote hiyo unapiga, yani ukipiga Tabora, yani kabisa unapiga maumivu ya wana Tabora.
Wanyamwezi wote tunapanga.
Wote unakusanyia humo wote.
Ai. Timu ya wananchi sasa unazungumza tena timu ya wananchi, tuko makao makuu ya serikali. Wewe unajua sasa hivi ni tunaenda mwishoni mwa mwaka, tuko kwenye Merry Christmas and Happy New Year. Sasa tunataka nini wananchi? Wenzetu wenye madunduko huko wamesokomezwa huko huko Dar es Salaam bado wanahangaika hangaika. Kati huu mwishoni mwa mwaka sikukuu, lazima watu waende kwenye maeneo yao, na hii timu ni ya serikali, timu ya wananchi, timu ya wamiliki wananchi, imeletwa makao makuu ya nchi.
Hivi hawajiulizi kwa nini mwisho wa mwaka Yanga amepangiwa huku Dodoma?
Wewe ushajiuliza? Wewe unafikiri rais?
Kwa sababu wabunge, mawaziri, viongozi mbalimbali, Mheshimiwa Rais waje waishuhudie timu wafunge nayo mwaka.
Sababu gani?
Timu yao. Timu yao.
Unapangiwa huku kwenye wapi?
Wale swali kwanza uwanja wao umefungiwa. Uwanja wale si kama Ndanda.
Uwanja gani kwao?
Unajua madunduka kama Ndanda sio wale wewe hujui kama uwanja umefungiwa.
Uwanja gani?
Kwani Tabora ngoja Tabora United walifungiwa uwanja wao, sio basi tunacheza nao hapa Jamhuri Dodoma.
Uwanja huu umefungwa. Sawa sawa.
Na Madunduka nao uwanja wao wa Uhuru umefungiwa. Uhuru.
Ipo kwa ule.
Si wale wanasu ndio wanasema kiwanja chache nyumbani wajimilikisha kile kiwanja cha shamba la bibi kilifungiwa.
Wamejimilikisha. Shangaa
Hao na wao mechi zao za ligi inabidi nao watafute sababu wenyewe huko huko, si wapi akacheze.
Wapi? Watafutia Chamazi.
chama
Chamazi shamilikiwa ule, tuna kuna Yanga pale.
tayari tushaka isa zetu.
Chamazi kuna pale, kuna Azam pale.
Eti
Chamazi kuna ule MC wa uwanja si utaharibisha.
hapo Yesu alisema wanagundu na uwanja ule wakatafute.
Mwingine hapo ashasema wagundi nao. Walisema wagundi nao ule uwanja.
Chamazi.
Kwa sababu mechi zao za nyumbani Madunduka inabidi waende wakacheze Bonyokwa.
Ndani ndani kwa
Kwa Magodi.
Hapo namkumbuka mwanangu Kisugu.
kiwanja.
Kisugu aliukataa kabisa ule uwanja.
Chamazi kama tunacheza Angola.
Aliukataa kabisa yani ule uwanja, akasema yani pale anaona ni jehanamu. Wakati sisi tukienda pale tunaona ni Firdaus, yani sisi tukiwa Chamazi tuna enjoy tunapo Firdaus.
Mnaona
Hebu ueleze namna pepo ilivyo ya Firdaus.
Pepo Firdaus ni pepo ambayo level kubwa. Pepo ya level kubwa ambao wanakaa watu wenye mema zaidi.
Wazito.
Ile pepo ndio watakaa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndio mfano wa pepo ya Firdaus. Kwa unavyosikia mtu
Ambayo Pacome anaweza akaingia hiyo. Hiyo pepo. Hiyo Pacome anaweza akaingia.
Kwa hiki kitu anachofanyia au kuna mengine?
Wewe jamaa tu Firdaus, Pacome unavyomwangalia yule anavyowapa raha wa Tanzania, anapowapa raha wana Yanga, anaikosa
akiongeza na mema, basi akiongeza na mema ibada kila kitu, Firdaus ya kwake.
ile Firdaus anapata.
Kwa hiki ambacho nyinyi mnafurahia.
Akiongeza mema ibada akaswali.
Sasa Pacome ana dhambi gani? Kwa wewe unavyomwona hata dhambi hana.
Hivi mimi najua dhambi anajua kwa kaunti. Nyinyi mnajuaje?
Dhambi kwani wewe hujui bana wewe ni dhambi ukimwona umjui? Wewe kwani wewe hujui kama kushangilia dunduka ni dhambi?
Angalia tu kwa macho.
Wewe hujui? Yaani kushangilia madunduka ni
Mimi nishasemaga siku zote kushangilia madunduka ni dhambi. Na kama unataka uende motoni, shangilia madunduka.
Shangilia madunduka. Mimi hiyo nakupa siri.
Nyie.
Wewe shangilia madunduka kama utaiona pepo. Pepo ngumu.
Rangi.
Ya motoni ni rangi mekundu mekundu, na ndio rangi za mashaitani. Ushakuona mganga na rangi ya njano au kijani? Ushakuona?
Haya, wewe juu kama Manchester ni Red Devil.
Kwa nini unajiita mashetani?
Wekundu.
Lakini rangi za peponi zimepambwa na rangi za kijani, njano, ndio rangi za peponi.
Hata bustani zile nzuri nzuri peponi na manjano, maua yake yanakuwa manjano.
Kijani
Hata hapa wewe unaona hapa sisi tulipo hapa. Hapa panaitwa African Dream. Sawa? Area B, yani ukija unaona hapa kwa mama Kizimkazi sio mbali na pale ni kwa waziri mkuu pale Kassim Majaliwa pale juu kwenye kile kilima pale juu pale kilimani. Yani huu mpaka wa area B huu kwenye African Dream.
Yaani unaweza ukapandisha sauti.
Yani waziri mkuu mimi nikiita hapa Kassim Majaliwa anaitika.
GODY GODY. Samani, nimeacha pesa takriban milioni 20 kabla ndege haijageuza, kwa sababu inabidi mchukue mtu mwingine mlete, afu then baadaye baada ya mechi nichukue mimi. Kwa hiyo subiri nichukue nilete na vitu vingine.
Kachukue. Sawa sawa. Na Bini Mjeje, huyu ni Bini Mjeje.
Hela imo.
Wewe unaongea sasa. Arafatiaji kamchukua Shekhani yule Baraki wa Unguja mpya, maana yule mtoto watoto hivi zile nne ni kama ile ya madunduka wakubwa kwa mkono 5-1, aggregate inafanana.
Na kaeka mbili, kaeka moja ya mbili, kaeka yeye jana kwenye zile nne. Nne.
Yani 4-0 na ile aggregate ya 5-1 nayo ni 4-0. Vimeshachukua
Zingefika
Tayari shauti ya
5 nasikia mlikuwa mnaandaa bango kabisa.
Tungeweka tena, tungelianzia hapa hapa Dodoma, Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma ya Yanga Afrika,
Dodoma, Dodoma. Hiyo wachezaji unajua hiyo kipapaa zaidi.
Dodoma, Dodoma nini, Dodoma ya Watanzania, Dodoma ya mama
Afu una kipaji.
Yenyewe hivi hawa Tabora United mnaandalia dozi ya namna gani?
Kizimkazi. Ndugu yangu, moja kati ya burudani za kufungia mwaka, yaani starehe imefuatwa na watu wengi. Hii ni funga mwaka. Tumekuja kufata burudani na wachezaji wanalitambua hilo kwamba leo tumekuja kufata burudani ya kufungia mwaka. Kwa hiyo dozi ambayo wataipata ni ile dozi ambayo tulikuwa tunawapa Madunduka, tuliwapa KMC, tuliwapa JKT Tanzania, yani wakati tunatoa zile dozi zile za hamsa hamsa za Tabulele, watu wakawa wanazichukulia poa. Leo tunataka tuitoe ile dozi hapa.
Hapa.
Yaani wabunge waone, unajua mawaziri waone, wafanyakazi wa Ikulu pale kwa Chamwino pale waone.
One.
Tunaita pira nini?
Leo leo.
Mama Samia. Tumecheza pira Mama Samia, Tabora wameua.
Baadaye.
Hiyo baadaye.
Ikigeuka itakuwaje?
Igeuke. Umezuza hapo ndani.
Unaongea.
Haiwezi kugeuka.
Never.
Tabora.
Never. Mimi naomba mchanga. Mulika. Mulika.
Tabora.
Never.
Ikigeuka.
Never. Pakomezuzwa.
Unajua sisi tumekuja kufunga mwaka leo. Tunatoa zawadi ya Christmas leo. Unaelewa hiyo? Yaani zawadi ya Christmas kwa wanayanga duniani inatoka leo hapa Dodoma. Wanayanga watakiwa wapate zawadi ya Christmas. Zawadi ya mwaka mpya tutaenda kuitolea Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup. Lakini leo hapa kunatoka zawadi ya Merry Christmas. Sasa hivi kweli wanayanga watakula Christmas vizuri, yaani ile sikukuu ya Christmas unakula na familia. Mtazungumza nini mambo ya mpira kama sio yale ya Dodoma?
Afu umesikia kuna chakula kinaitwa Pacome Zouzoua.
Msosi huo.
Wewe unatia mafuta, ndimu, unakaanga. Yaani sasa hivi hakuna haja ya pilau. Krismasi unakula chakula cha Pacome Zouzoua.
Na kwenda kucheza na Tabora United kwenye kipindi fulani hivi cha usajili. Msikia msemaji juzi anasema kwamba ndani ya siku hizi
Tusikitika kidogo.
Ndani ya siku 7 kipo kilichojificha. Nikitaje.
Usiseme. Kasema usiseme. Ali Kamwe na engineer walisema wale tukaushie wenyewe ndo
Kwa watu pumzi zitakata, watu watadondoka.
Usiseme. Baba, kwanza nikwambie hichi kindege kinafanya kazi kumbe.
Hichi kinatembea.
Sio mchezo.
Ndio huko.
Yaani yule aliyebeba Baraki wa Unguja yule ni cha mtoto. Yaani unaambiwa kuna mabalaa ambayo kama yani alionyesha yule Ali Kamwe kwamba ndo kaonyeshwa na injinia yule.
Bora baki siri yako
Ndio yule yule anakuja.
Yaani mimi namuonea huruma babake Ali. Yaani unajua babake Ali Kamwe yuko kwenye wakati mgumu, yaani anateswa na mwanae.
sana.
Unajua
Manyanyaso anatoka kwa mtoto.
Mwanae yani
Na laana haingii pale.
hapa inaingiaje? Inaingiaje?
ingiaje?
Yaani Yaani babake yule mzee Shabani Kamwe, mateso anayapata kutoka kwa Ali Shabani Kamwe.
Ananyanyaswa mzee na mtoto wake.
Baba yule mchezaji alienda kubebwa ya yule baba Kamwe.
Ndio yule.
Unajua sisi tuna siri nzito hapo, tuna friji yenyewe ndio hizo sasa mabovu muda mwingine. Yaani hapa natamani kumng'unyua.
Eh?
Natamani kumng'unyua yani
Umeme umekata. Sema umeme nao siku hizi.
Yaani sio kwa furaha wapi?
Kunywa tu useme umeme umekatika.
Eh?
Unasema tu umeme umekatika.
Nimtaje? Nimtaje?
Au ndio yule aliyosimamishwa?
Ah, wewe. Basi inatosha. Mimi sisemi.
Lakini si mnajua kama una mchezaji amesimamishwa?
Yupi yule nani mkataba? Sasa yule wewe, mimi nakupa story ndogo tu ya yule jamaa.
Mwamba Lusaka.
Yule mwamba si aliondoka hapa Tanzania akapata kusajili kwenda ile timu kutoka Berkane ya nani ya Morocco. Alipoenda Berkane kocha alikuwa nani? Nakumbuka. Eh?
Hebu nikumbushe.
Pale palikopo na Ibenge, palikopo na huyu
benchi.
Sasa shughuli si ndio ikawa ngumu? Sasa kwani Benchika na Ibenge waoni?
Washikaji.
Sasa sisi juzi tu hapa ametoka kuwaona juzi uwanjani walikuwepo. Sasa Ibenge na Benchika ni wana, yaani hata pale Berkane walikuwa pamoja. Wakati Clatous anaenda pale Mwamba wa Lusaka anaenda Berkane, alikutana Benchika. Benchika akasema huyu hapa hamna mtu. Hapa hamna mtu. Benchika lakini kwa mujibu wake alikuwa ajui kama yule ni sio maneno yangu, kwa mujibu wa Benchika. Maana Benchika ni kocha wa aina yake, naye ana mpango wake, mikakati yake. Anampa yule pasi, unajua mabeki 8 yani ana mfumo 8-1-1.
7,
Mfumo wa Benchika ni 8-1-1.
Sijawahi kuona dunia huo mfumo labda
Mabeki 8.
Wewe kocha unayemwamini duniani anapaki basi nani? Kaeni wa kwanza Mourinho.
Mourinho.
Ushawahi kumwona anapaki 8-1-1?
Hapana.
Ah, yule hapana.
Huyo Benchika 8-1-1 Chama anachezaje?
Hawezi kucheza.
Kwa hiyo zinatafutwa vile sababu na wale madunduka kwa sababu wanajazwa upepo kwamba Benchika bonge la kocha, Benchika sijui nini, wanavyojazwa upepo sasa na wao wanajaa. Ndio wanaamini, kumbe hawajui kwamba yule kocha malengo yake ni kucheza 8-1-1. Anaipataje 8-1-1 afu Chama yupo? Lazima mtafute hiyo 8-1-1, unajua kule 1-1 za juu anakuwa Boko Ngoma.
kwenye formation
Ndio 1-1. Yaani Ngoma yule baada ya kuwa midfield wa chini, yeye ndo anakuwa nyuma striker. Alafu wa nane sasa.
Wanalikamata dimba lote.
Hebu nikitaja sema hiyo beki. Au nane sasa. Duchu, Shomari Kapombe, Israel Monda, Shabalala, Yaani hapa nikiendelea.
beki. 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 beki.
Haya ngoja niendelee Inonga.
Beki.
Eh? Che Fondoh Malone.
Beki.
Ah, Kennedy Wilson Juma.
Beki.
Kaze.
Beki.
Umeona nane hiyo? Na hiyo ndio nane. Na bado hapo unaweza ukampata na kiungo punda Mzamiru.
Beki.
8-1-1. Haya Chama anachezaje?
Hapo kweli hata mimi ningekuwa
anaachaje kutafutiwa mkasa hapo?
8-1-1.
Eh? Sasa wamwache.
Sasa mwamba naye kachachuka, yani Anajibu comment hatari.
wamuache. Alafu yani mwamba haogopi sasa anakujibu hadi wewe kujichanganya, yani yeye anamjibu hadi chura. Anamjibu hadi chura abuza.
Alimwambia tunakutoa kwa mkopo kwenda Mtibwa, akamuuliza
lini, leo au kesho, yani anatamani kuondoka yeye mwenyewe yani
kuna kitu kimoja watu hawajakijua. Simba sasa hivi madunduka, makolo, makulibwanji, kuna jina wa Mongoli wamemfanya kama Chama ndo alichokosea.
madunduka, makulibwanji,
Umeona Engineer Hersi anafanya vitu kama vile ukizingua unaondoka. Chama umefanya mfalme, yani imefika kipindi umeona kata usajili. Hadi boss mwenyewe alisema, kwani mtu mmoja atuzungusha? Yaani ndio amefanya kila kitu hawezi bila huyu.
Sisi tumemwondoa na Fei.
Shwa.
Hajui mpira ule kwani?
Anajua.
Bangala?
Hajui mpira ule?
Kaondoka.
Hajui mpira.
Juma Achia mtu, lete Acha kung'ang'ania.
mchezaji bora Kongo. mtu.
Sahau ya Haruna.
Fiston Mayele.
Msahau ya Haruna Niyonzima.
Fabregas.
Unajua kabisa mkataba
kuna dadeki nchi kulishawahi kutokea mchezaji kabla wengine kama yule. Alikuwa aburudisha watu, watu wana enjoy.
Rudisha baadaye ukaomba msamaha nini na
Yaani sisi ndio mambo yetu. Ukizingua tu. Kata tunakukatia mambo. Saizi tumemwacha Mayele kaenda zake Pyramids. Fiston Kalala Mayele, mchezaji muhimu kwelikweli kwenye kikosi cha Yanga. Profesa Nasreddine Nabi muhimu kwelikweli.
Kweli. Nasema acha aende.
Juzi tu hapa tumemwacha mtu ambaye anachambua video analyze yule bonge moja, lakini tumeleta chuma kingine. Hiyo ndio Yanga Afrika. Anaachwa mtu, analetwa mtu.
Lakini si kuna tetesi kwamba Kitendo cha kule kufanya hivyo ni kwa sababu huku nyie mnamnyemelea.
Sasa sisi tuna hivi wewe kweli sasa hivi haya tuongee kifutuboli. Watu wasijilengeshe lengeshe. Chama na Pacome unamchukua nani?
Kwa rekodi sasa hivi namchukua Pacome.
Sasa kwa hiyo sisi wa Pacome tuanze tena kwa nani nani, sisi basi tu tunawaangalia. Kama watamuacha basi tu.
Hauoni kwamba Chama akija kumsaidia kusaidiana na Pacome?
Yaani kusaidiana ipo, ana uwezo wa kupatikana kaja akacheza pale, kwa sababu upo mfumo ambao anaingia. Kuna mfumo mmoja hivi nikikutajia huo unaitwa 4-1-4-1. Huo mfumo unaitwa 4-1-4-1. Nyuma huku unaweka ukuta wetu ule wa Yanga, mabeki wetu wanne ambao unaweza ukaweka ya Okwasi na Yusuf Malisa Mtambala, alafu double center ndani ukaweka Ibrahim Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto au Dickson Job mmoja wapo akadabo pale ndani. Ukimaliza hapo wanne, yule mmoja wa mbele yao anakuwa Khalid Aucho. Akishaka Khalid Aucho pale tenki tayari ushapata 4-1. Alafu unakuja nne sasa ya pale mbele yake, mbele ya Aucho. Huku Chama, huku Azizi, Pacome, Max Nzengeli.
Juu pale.
Yaani ndio kwenye mifumo anaingia. Yaani hapo mkijitekenya tu. Kwenye mfumo anaingia. Yaani anaingia haraka ile 4-1-4-1.
Wakijichezesha tu.
Yaani pale kwenye wale wanne wa mbele wa Khalid Aucho, yaani Khalid Aucho akiwa na mali ngi. Na guu lake la kushoto ze tenki. Akiinua macho, Chama anaombea hapa, Azizi anaombea pale. Max Nzengeli anatakiwa hapa, Pacome Zouzoua 10-0. Hapo wale juu striker zile. Yaani pale ndio inakuja ile jini ya usajili, jini ya usajili.
Kuna jini lingine linakuja?
Hey, wewe uko juu kama kuna Golgeta.
Hujaniambia, siku nyingi hatujaongea.
Yupo Golgeta pale. Tatizo ndio maana nikwambia bora Fumau kwa ananizuia zuia. Ni friji bovu. Ndio maana mimi muda mwingine naambia Genjeo usiniambie mimi. Ndio kuambia wao kina Ali, sio kina au kina Fumau wanaweza. Mimi siwezi. Haya shaanza kuepuka sasa kwamba kuna jini pale Golgeta, goli mashine.
Nchi gani?
Huyo jini ametokea nchi.
Usimtaje bwana, usimtaje. Tuheshimiane. Kwani nikwambiaje usimtaje?
Haya basi inatosha. Wananchi wa bwana vumilie, hizi siku zimebakia 6, maana zilikuwa 7 zimebaki 6. Anaingia nini?
Anaingia kesho?
Sio
Anakuja kesho? Saa ngapi itakuwa?
Basi.
Au anapanda Au anapanda ndege hii?
Badilishe kabisa.
Anapanda ndege.
Bwana basi haya hayo tu yaache. Ila jua kwamba kuna Golgeta, maana yake sasa kwamba kuna Golgeta, goli mashine itakuja kukaa pale mbele. Kwa hiyo 4-1-4-1.
Watu wanaoitika tu.
Yaani je, mshambuliaji nyuma, yani Hebu yani mimi Mpenja au Ayubu Injo au mwanangu au Ghalibu Mzinga mwanangu.
Fanya sasa mtangazaji. Kama sasa
Hebu kwanza nilitangaze hili pira. Inaanza katikati ya dimba pale kwake Khalid Aucho, kwake Max Nzengeli pia MVP huyu kutoka Kongo, ligi kuu ya Kongo. Anatani mpira kushoto anamwachia nani? Stephane Aziz Ki. Alikuwa MVP Ivory Coast huyu bwana kabla kuingia Tanzania, ndio top scorer wa ligi kuu Tanzania bara kwa sasa. Inapigwa ndani, inapiga penetration na mkuta Pacome Zouzoua. MVP kutoka Ivory Coast. Bwana Pacome Zouzoua, beach yake na yako kweli. Inapigwa kushoto kule kuta Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Mwamba wa Lusaka naye tena kwake Pacome Zouzoua anacheza 1-2, inakuwa Aziz Ki, Magician, Azizi, Azizi kwake Segoloni.
Ilianza 1-2, Pacome Zouzoua alimgongea Max Nzengeli, Clatous Chota Chama Magician akailainisha wote, penetration pass inamkuta fundi striker. Hii ni mithili ya yule, hii ni mithili ya yule. Wow, wananchi wanainuka. Kangwa juu. Huyu jamani hatari. Fantastic, fantastic. Unknown striker, unknown striker. Watu watauawa, haja zitawashika, haja zitawashika, watu watanyong'onyea. Chiki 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 chiki.
Unajua kama kubwa yani. Yaani hapo madunduka wakubwa shakula 5-1, madunduka wadogo shakula 4, hapo ndo anaamua raundi ya pili makutana tena na wale wamba.
Nani?